Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Get Insight. Ni mimi jina langu Brown Msagati na kukaribisha katika CCWC TV hapa Calvary Assemblies of God. Ni mara nyingine tena tunakuja kushirikiana katika maneno ya Mungu. Katika kipindi chetu tulichopita tumeangalia sura ya 3 ya Yohana, swala zima la kuamini. Yeye aaminie atapata uzima wa milele. Yeye aaminie atapata uzima wa milele kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii tunaendelea na kipindi chetu. Dhumuni la sisi kuja mbele zako kuleta broadcast hii ni kuujenga mwili wa Kristo na kuweza kuwezesha Wakristo waweze kuamini katika kile Mungu ambacho amewaletea. Ni swala zima la kuamini kama tulivyoangalia katika kipindi kilichopita. Tunaamini neno la Mungu linavyosema. Na leo hii Mungu anaendelea katika kutufundisha jinsi gani tutaweza kupokea ahadi zake. Kwa hiyo Mungu anaendelea kusisitiza na kutufundisha. Napenda ukapate kuchukua nafasi hii ukatusikilize tunavyoenda kushirikiana katika maneno ya Mungu katika kujenga mwili wa Kristo na imani yako ipate kukua. Leo tunakwenda katika kitabu cha Waibrania. Tuna flow na flow ile ile ya kipindi kilichopita kuhusu kuamini. Kuamini ya kwamba imani inakuja kwa kusikia. Tuliona kabisa imani inakuja kwa kusikia. Ukienda kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11, Waibrania sura ya 11, kama una Biblia yako, twende wote mpaka kitabu cha Waibrania sura ya 11. Tuone Biblia inatuambia nini. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika. Mtu wa Mungu, nataka unielewe vizuri. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Neno la Mungu linasema ya kwamba tunaenenda kwa imani na wala sio kwa kuona. Nataka uelewe sehemu hiyo. Tunaenenda kwa imani na wala sio kwa kuona. Ina maana kama tunaenenda kwa imani, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ni swala zima la kufahamu kitu fulani na kuwa na uhakika nacho, alafu unachukua hatua kwenye kile ambacho umekisikia. Watu wa Mungu wengi sana wamesikia neno la Mungu, wamelisikia neno la Mungu kwa upana, lakini utashangaa ya kwamba mtu analalamika labda hapokei hiki, hapokei kile. Lakini nataka niseme kitu kimoja, kwamba imani ni kuwa na uhakika. Na uhakika huo unatokana na nini? Ukisoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17 inasema imani inakuja kwa kusikia na kulisikia neno la Kristo. Kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu kuamini. Aaminie atapata uzima wa milele, aaminie hatopotea. Kwa hiyo Mungu ametuletea neno ili sisi tuweze kuamini. Amina, watu wa Mungu. Lakini unaona kwamba haya mambo yote yako chini ya kuamini. Ili neno linapokuja kwetu ni lazima tuliamini. Na kama sisi tunaenenda kwa imani na wala sio kwa kuona, ina maana tunapolisikia lile neno tunaliamini neno ili tupate kuona. Watu wengi au ulimwengu unataka kuona kwanza ili kuwa na uhakika. Hata ukitokea sehemu ukasema kwamba mimi labda ni tuseme labda ukaenda sehemu ukasema wewe ni tajiri. Ukisema tajiri, watu wataangalia kwanza appearance yako, kwamba muonekano wako ukoje. Je, unaendesha gari ya gharama? Au je, umevaa suti nzuri nini? Huo ni ulimwengu. Huo ulimwengu unaangalia kwanza nje, alafu ndio unaamini. Lakini Mungu anasema watu wangu wataishi kwa imani. Sisi tutaishi kwa imani. Ina maana sisi ili kuweza kuishi maisha yetu ya kila siku inabidi tulisikie neno la Mungu, tulifahamu, tulielewe, alafu tuchukue hatua ya kuliamini, alafu tuweze kufanya, kuona mambo yakitokea.
Lakini watu wengi wanataka kwanza kuona ili waone kwanza ili waamini. Lakini haiko hivyo kwa upande wetu sisi ambao tumeitwa na Kristo. Ndio maana nataka nikutie moyo we mtu wa Mungu leo hii ya kwamba kila kitu ni imani. Kila kitu ni imani. Tunaomba kwa imani. Tunafunga kwa imani. Tunamsifu Mungu kanisani kwa imani. Ni imani. Hakuna kingine. Yaani tunaamini. Na ndio maana ukiendelea katika hii Waibrania 11, Biblia inasema ule mstari wa 6, Waibrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Inasema kitu kimoja, inasema kwamba mstari wa 6, kwanza mstari wa 6 Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho. Nataka uelewe kitu kimoja. Mungu ni roho. Mungu haonekani kwa macho ya halisia haya ya kibinadamu, yani macho yetu ya kawaida. Huwezi kumuona Mungu kwa namna hiyo. Mungu ni roho. Na roho ni nini? Kama tulivyoona katika kipindi kilichopita ya kwamba roho ni maneno. Neno ambalo ametupa ndiyo roho yenyewe. Kwa hiyo neno lile ndiyo Mungu mwenyewe. Oh, hallelujah. I like that place. Kwa hiyo unaona anakuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko. Koma. Yeye yuko. Kwa hiyo unapokuja kanisani unaamini Mungu yupo. Ndio maana unakuja kanisani. Unaposoma neno la Mungu unaamini Mungu yupo. Ndio maana unalisoma. Unapotoa sadaka kanisani unaamini ya kwamba Mungu yupo. Na ndio maana unatoa sadaka. Unapoimba sifa, unamwimbia sifa, unaamini ya kwamba yupo, na ndio maana unaimba zile sifa. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona swala zima la sisi kumwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu kwa imani. Na maana katika tuliposoma jana Yohana 4 anasema kwamba Yohana 4:24 anasema kwamba watakaomwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa roho kuoperate kwake au ufanyaji kazi wake, unafanya kazi kwa imani. Ukiendelea kusoma Biblia katika hii Waibrania 11, Waibrania 11 unaona jinsi gani imani imefanya kazi kwa watu wa Mungu mbalimbali. Kwa mfano, tukimwangalia baba yetu Ibrahim, Biblia inasema kwa imani Ibrahimu, mstari wa 8 anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa alitii atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Hebu fikiria, jamaa ametoka ajui anaenda wapi. Jamaa anatoka ajui aenda wapi, lakini aliamini ya kwamba Mungu yupo na alichosema ni sahihi. Yaani aliamini tu, aliamini kwamba hii ni kweli. Aliamini neno la Mungu. Tunakwenda inaendelea, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo. Hiyo ni kwa imani alifanya. Ina maana hakuona ile nchi, hakujua anakwenda wapi, ila kwa sababu aliamini, akaamini, akatoka, akaenda. Wewe mtu wa Mungu, ujiulize wapi tatizo lilipo. Umelisikia neno la Mungu kwa mara nyingi sana. Umelisikia hili neno la Mungu likihubiriwa. Umelisikia labda kwa miaka sasa hivi ni 10 zaidi, au 20, au 5, au 2. Lakini unaona kabisa kuna mambo hayawezekani. Kwa sababu hawa watumishi wa Mungu wako wengi hapa, nikianza kuwataja katika kitabu. Kuna hii hapa nasema, kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba wana wa Israeli watatoka utumwani. Kwa hiyo Yusufu aliamini, na ulipofika mwisho wake alipotaka kufariki, Biblia inasema akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Yaani unaona huyu mtu alimwamini Mungu yupo, na kuamini Mungu yupo, akajua kabisa ahadi zake ni kweli. Na alipojua ahadi zake ni kweli, aliamini, akaongea kwa vitu vijavyo. Kwa hiyo alikuwa hajaona kutoka kwao, kwa sababu bado alikuwa wako utumwani, lakini kwa sababu aliamini, Akasema mkitoka msisahau na mifupa yangu. Sasa we mtu wa Mungu, una ahadi nyingi za Mungu ambazo Mungu amekupatia. Una ahadi nyingi sana za Mungu ambazo unazifahamu, umezisoma hapa kwenye neno lake. Unachotakiwa ni hatua ya imani. Hatua ya imani. Amina, watu wa Mungu, hatua ya imani, kwa sababu kila kitu ni imani, imani, imani. Sisi wote tunapokea vyote hivi kwa imani, kwa imani. Tunafanya na kuja hapa kuongea maneno ya Mungu kwa imani, kwa maana naamini Mungu yupo na amenituma kuja kuongea na watu wake, kwamba imani ndiyo inaonisukuma, kwamba naamini ya kwamba Mungu yupo anatenda. Kwa hiyo ukizidi kusoma, kuna watu, mambo mengi sana watu wengi anasema. Nyingine hii hapa inasema kwa imani, katika huu mstari anasema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Umeona? Waliambiwa wazunguke kuta za Yeriko siku 7. Wakafanya kwa imani. Kwa sababu gani? Walisikia tu sauti ya Mungu kwamba imesema zungukeni hizo kuta mara 7. Wao kabla hawajawahi kuona na hakijawahi kutokea kwamba ukazunguka kuta za nyumba fulani siku 7 zikaanguka. Ila kwa kuwa waliambiwa na Mungu, wakaamua kuamini na wakatenda, wakaingiza vitendo vya kuzunguka. Matokeo yake wakaona kuta zikaanguka. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa ni imani, ni imani, ni imani. Sio tu kusikia neno alafu kukaa, hapana. Ni imani. Kuna wengine watumishi wa Mungu walikufa, waliuawa, walichinjwa kwa sababu ya imani yao. Imani. Imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Kristo. Lakini imani maana yake ni uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana hujaona vitu bado, ila una uhakika ya kwamba hii ni kweli. Na kila ajaye mbele za Mungu ni lazima aamini. Aamini yupo. Hiyo ndio point, kwamba ni lazima aamini yupo. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu unakuja kanisani, unafanya haya mambo, labda umefanya hiki na hiki, lakini unafanya uamini, unafanya tu kwa sababu unaogopa. Unatakiwa uwe na uhakika. Uhakika huu ndio unaletwa na neno la Kristo. Na ndio maana kipindi kilichopita nilikwambia inabidi tuanzishe tabia ya kuwa rafiki na neno la Kristo, kwa sababu lina uweza, nguvu ya kuweza kubadilisha moyo wako mgumu na kuufanya uweze kuamini tena. Kama ulishaamini ukashiwa nguvu, lina uwezo wa kuuisha ukakufanya uamini. Kwa asiamini likamfanya aamini. Kwa hiyo unaona mtu wa Mungu, ni imani, ni imani, ni imani, ni imani, imani katika neno la Kristo. Imani. Umelisikia neno la Kristo sana. Umelisikia hili neno linasema hivi, linasema hizi ahadi zote. Lakini hili neno ukishalisikia inahitajika uliamini kwanza neno la Mungu, uliamini. Wako wengi sana ambao kwa imani mambo mengi yalifanyika. Kwa imani. Kwa imani. Waliuawa kwa upanga, wakazunguka zunguka, walivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji. Hii yote ni imani. Wakateswa, wakitendwa mabaya. Hii yote ni imani. Waliamini. Waliamini Mungu yupo. Waliamini Mungu yupo. Mtu wa Mungu, huwezi kumwona Mungu kwa macho yako. Mungu anadhihirika utakapochukua tendo la imani katika lile neno lake ulilolisikia. Utauona udhihirisho wake, kwa sababu Mungu ni roho. Huwezi, haonekani kwa macho asili. Tunamuonaje? Tunamuona kwa vitendo akifanya tunapoamini neno lake. Neno la Mungu unahitaji uliamini. Sasa ukisoma katika waraka wa Yakobo ile sura ya 2, anaendelea anaongea, anasema kwamba ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Anauliza swali kwamba huyu mtu amesema anayo imani lakini vitendo hana. Kwa hiyo ina maana wengi wanalisikia neno la Kristo lakini hawafanyi kama linavyosema. Huyu mtu haamini. Na watu wengi wanaangamia na watu wengi wanapotea kwa sababu hawaamini neno la Mungu linavyosema. Hawaamini. Kwa mfano, nilitoa mfano jana, niliongelea kuhusu Nuhu. Nuhu wakati ameambiwa na Mungu ajenge safina, aijenge safina, hakukuwa na dalili za mvua, hakukuwa na dalili za mafuriko. Aliambiwa na Mungu tu kwamba Mungu alisema kwamba Bwana kajenge safina kwa sababu kuna mvua, mafuriko, nataka niangamize hii na hivyo. Basi akaenda akaamua kwanza kujenga ile safina. Lakini aliamini akaenda akajenga. Watu walimcheka wakimwona anajenga. Kwa sababu gani? Ya kutokuamini. Kutokuamini ni ugonjwa mbaya sana kushinda hata magonjwa unayoyajua. Kutokuliamini neno la Kristo ni ugonjwa mbaya sana. Wale watu hawakuamini ambacho Nuhu anakifanya, wakaendelea na shughuli zao. Wakaendelea na shughuli zao. Kwa sababu Mungu alipoleta ujumbe watu hawakuamini, wakaona huyu hamna kitu kama hichi. Na ndio hata leo neno la Mungu tunalisoma, neno la Mungu tunajifunza, lakini wengi hawaliamini. Kwa sababu gani? Matendo yao hayaenendi sawasawa na neno linavyosema. Kwa hiyo utawajua tu kwa matendo yao kwamba amefanya hiki, amefanya hiki. Ina maana hakuamini kama Mungu yupo. Mungu anaposema Bwana, hii dunia itafika mwisho, ukiona kuna ishara hizi na hizi na hizi na hizi, muona mimi karibuni narudi, mjiweke vizuri. Mtu mwingine anaendelea na ishu zake za kawaida ambazo ziko kinyume na neno la Mungu, ni kwa sababu haamini. Ni kwa sababu haamini. Simple, haamini. Kwa hiyo katika waraka wa Yakobo, Biblia inasema hapa katika mstari wa 14, sura ya pili mstari wa 14 inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Mungu amesema kwa kupigwa kwako wewe umepona, alafu hauliamini hilo neno. Je, imani yako inaweza kukuokoa ingawa unakuja kanisani? Inaweza kukuokoa? Kwa hiyo tunalisikia neno la Mungu, na tunapolisikia neno la Mungu inabidi tuweke matendo. Kwa maana hapa Biblia inaendelea inazungumza, inasema kwamba ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Wewe umemwona ndugu yako ana shida, anahitaji, ana uhitaji, au wewe unamwambia ubarikiwe, na unaona ana shida, na wewe unao uwezo wa kumpa. Sasa hiyo inafaa kitu gani? Inafaa kitu gani? Kwa sababu tunaamini Mungu yupo na Mungu ndio anayetupa. Tuko katika bubujiko la uzima, chemichemi za uzima zinabubujika. Ina maana kwenye utoshelevu hakuna shida kwamba Mungu anatoa, anatupatia vitu. Umemkuta mtu ana shida, umeshindwa kutoa wewe kumpa, lakini wewe Mungu amekupatia. Ni kwa sababu hauamini. Biblia inaendelea inasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa haina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo neno la Mungu linakuja, amini, imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo, lakini inapoingia imani ndani yako, nafsini mwako, umeshalisikia neno, inabidi uingize vitendo katika lile ambalo ulilolisikia. Mwanzo inaweza ikawa ni ngumu sana. Mwanzo inaweza ikawa ni ngumu sana, lakini kila kitu ni kwa imani. Kila kitu tunafanya kwa imani, tunafanya kwa imani, kwa imani. Wewe haujawahi kumwona Yesu hata siku moja, lakini umeambiwa tu kwamba Bwana Yesu yupo na kuna hivi, umeona kuna hukumu, inabidi umpokee Yesu upate wokovu na nini, ukaamini, ukaamua kufanya. Alafu wale ambao wameamini wakaamua kufata, leo hii wamevuna mambo mazuri sana katika maisha yao. Ni imani, ni kuamini, ni kuamini katika neno la Kristo. Amina, watu wa Mungu. Sasa imani inakuja kwa kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo, lakini kuna kusikia kwa namna mbili. Nataka turudi katika kitabu cha Yohana. Nataka kurudi katika kitabu cha Yohana. Nataka turudi katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 4. Nataka turudi katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Hapa tunaona Yesu anakutana na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria. Kwenye tuanzie mstari wa Yohana sura ya 4, tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini yeye mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katika Samaria. Basi akafika humo katika mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea, kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Ni swali hilo anauliza. Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yabubujikayo uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo. Hiyo moja. Akamwambia, nenda kamuite mumeo. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano na yule naye ulionaye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba kule Yerusalemu patupasa kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo ipo sasa, ambayo waabudio halisi wanamwabudu Baba katika roho na kweli. Hii alikuwa ni maongezi kati ya Yesu na huyu mwanamke. Sasa nataka turuke kwa sababu ya muda, turuke mstari wa 27. Mara hiyo wakati anaongea naye, mara hiyo wakaja wanafunzi wakastaajabu kwa sababu walikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini. Tena turuke tena pale. Twende katika ule mstari. Twende katika ule mstari. Akamwambia, twende katika ule mstari wa basi mstari wa 28 anasema, basi yule mwanamke akachukua mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Mesaya? Sasa unaona, baada ya kuambiwa maneno mengi na Yesu, yule mwanamke akaamua kuondoka akaenda mjini kuwaeleza watu kwamba njoo mwangalie mtu ameniambia mambo yote. Amina, watu wa Mungu. Sasa Biblia inaendelea ikasema apokea mshahara. Okay. Hapo walikuwa wanapokea mshahara. Turuke mpaka mstari wa 39. Na katika mji ule wa Samaria watu wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote.
Sasa mwanamke alipotoka kwenda mjini kuwaeleza watu kuhusu Kristo, alimweleza mambo yote, watu waliamini. Ina maana kwa lugha nyingine, baada huyu mwanamke kukutana na Yesu, Yesu alipoongea naye, alipoona kwamba huyu ni nabii, anaweza akawa ni nabii au Mesaya, yule mwanamke akaenda kuwahubiria na watu wengine. Kwenda kuwahubiria wale watu waliamini. Tuendelee pale. Anasema katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipokwenda walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Sasa waliamini kwanza kwa sababu ya mwanamke aliyowaambia waamini. Mara ya pili wanaamini kwa sababu wamelisikia neno la Yesu mwenyewe. Kuna revelation, kuna ufunuo hapa mzuri tu. Umekuja kanisani, bishop amekuhubiria injili, umeamini. Lakini unahitaji kusikia wewe binafsi kutoka kwa Yesu ili uweze kuamini. Kwa maana hawa watu ukisoma kwenye Biblia la Kiingereza nakwambia kwamba watu waliamini kwa neno la yule mwanamke, lakini walipomsikia Yesu ana kwa ana, waliposikia neno kutoka kwa Yesu kwenye kinywa cha Yesu, hawa watu waliamini. Waliamini tena. Kwa hiyo wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Amina watu wa Mungu. Uhakika wa hawa watu umekuja baada ya kusikia neno kutoka kwa Yesu wenyewe mwenyewe. Uhakika umekuja, na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika. Mimi nitakuhubiria Injili nikueleze kwamba unatakiwa uamini. Injili ni kwamba Yesu amekuja, anatakiwa umpokee Yesu, umwamini. Vitu kama hivyo. Utaamini, utakuja. Naweza nikakushuhudia, nikakwambia Yesu amenitendea hiki, Yesu amenitendea hiki, ukaamini. Lakini kuna phase 2, kuna upande wa pili ambao wewe unatakiwa pia wewe mwenyewe usikie kutoka kwa Yesu. Na ndio maana ya kipindi kilichopita nilikwambia lazima tuanze kufanya urafiki na neno la Mungu ili tuweze kumsikia Yesu. Sio tu Jumapili, Jumatano na Ijumaa unakuja tu kanisani unasema imetosha. Pale hauwezi ukawa na uhakika. Uhakika unakuja pale unapolisikia mwenyewe binafsi neno la Kristo kutoka kwake. Nitakuhubiria Injili, na nikikuhubiria Injili utaisikia Injili, utaamini. Lakini uhakika unakuja pale utakaposikia. Na utasikiaje wenyewe? Leo hii wawa walikutana na Yesu ana kwa ana. Leo hii ili tuweze kukutana na Yesu ana kwa ana ni lazima tuwe rafiki na neno lake. Na ndio maana nikakwambia imani inakuja. Nikakwambia kipindi kilichopita ya kwamba imani inakuja yenyewe, hauileti, lakini kuna mazingira ambayo yanaifanya imani ije, na mazingira hayo ni pale utapokuwa rafiki na neno la Kristo. Utakapokuwa rafiki na neno la Kristo, neno la Kristo utaisikia sauti ya Kristo kutoka katika neno lake mwenyewe. Ukisikia sauti ya Kristo litakutengenezea uhakika. Ikikutengenezea uhakika, haijalishi unapita katika kitu gani, utaweza kupita na hautoharibiwa na kitu chochote. Ni kama vile nilivyokuambia, Nuhu alikuwa ndani ya safina, alikuwa na uhakika kwamba yuko katikati ya gharika, lakini gharika haikuweza kumharibu kwa sababu alikuwa ndani ya gharika. Unapokuwa ndani ya Kristo kwa imani ambayo inaletwa na uhakika wa kulisikia neno lake, hapo hata unapokutana na shida, unapokutana na matatizo yako ya aina zote, yanaweza yakapita, yatapita ili kufanya uwe salama. Hallelujah, praise the Lord. Imani kuwa na uhakika. Hawa watu wa Samaria walilisikia neno la kwanza la mwanamke. Walipolisikia wakaenda kwa Yesu. Umeisikia Injili ukaja kanisani. Ulipokuja kanisani unatakiwa umsikie Yesu binafsi. Ufanye urafiki nyumbani kwako, uchukue neno la Mungu, uwe msomaji wa neno la Mungu ili liweze kukutengenezea uhakika. Uhakika unakuwa na imani katika lile neno. Haleluya. Ukiwa na imani utapokea vile vitu Mungu anakusudia.
Napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza mpaka kipindi kingine tena tutapokutana. Nawapenda na wakaribisheni CCWC. Hapa tuko Kanani Christian Worshiping Center, Calvary Assemblies of God chini ya uangalizi wake Bishop Zephania Rioba. Tunawakaribisha, tunawapenda katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe mpaka kipindi kingine tena, kwa heri.